Naam, hujambo na habari gani? Karibu tena Masanja TV. Jina langu naitwa Morris Mwang'onda, kama unavyozidi kuona hapa, nikiwa nimedamshi kweli kweli kwa kumpendeza Mwenyezi Mungu, lakini pia kukupendezesha wewe ama kukupendezesha wewe ambao unaitazama Masanja Television popote ulipo Tanzania na nje ya Afrika na duniani kiujumla. Leo niko na moja kati ya wanamuziki wakubwa sana. Sisi kwetu hatuna underground, tuna wanamuziki wakubwa kunako Injili Tanzania, anaitwa Josia Michael Kandimba. Niko naye hapa kuweza kufahamu namna gani mziki wake anaufanya, namna vile anaufanya mziki wake na namna vile Mungu ambavyo ameweza kumtumia na kumuinua kwa namna moja ama nyingine. Bro, mambo vipi?
Namshukuru Mungu ni mwema.
Karibu katika studio za Masanja Television.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Unajisikiaje kuwa kwa mara ya kwanza katika studio za Masanja TV?
I'm very proud. I'm very proud my brother. Maana ilikuwa ndoto yangu siku moja kuja kukutana na watu kama nyinyi. Kwa hiyo najisikia vizuri kwa ujumla.
Tuanze kuzungumzia historia yako ya mziki. Ulianza lini mziki, na kiufupi nataka tujue ulipotokea mpaka hapa ulipo, kitu gani kilikusukuma kuingia moja kwa moja katika kumtumikia Mwenyezi Mungu?
Unajua kitu kama umezaliwa nacho ndani sio cha kuwekwa, huwa kinakuja automatically. Hakihitaji mtu akufundishe, mtu akuwekee au mtu akusaidie kwa namna moja ama nyingine. Mimi nilipewa kipaji cha uimbaji tangu nikiwa mdogo na nimehudumu makanisani mpaka nikafikia hatua hii nilionayo. Namshukuru Mungu kwa kweli, kwa ujumla. Ni Mungu aliyenichagua.
Rasmi sasa tuanze kuzungumzia mziki wako.
Yeah.
Ile rasmi watu kwanza kukufahamu, Watanzania kwanza kukufahamu kwa mtu mmoja mmoja, ilikuwa mwaka gani
Ilikuwa mwaka 2015.
ndipo ulipoanza rasmi kuimba?
Yes, kama mwimbaji binafsi wa kujitegemea. Maana nilikuwa nikitumika makanisani kama praise leader, kama praise team. Then nikatumika kama mwalimu wa kwaya. Nimetumika kwa nyanja tofauti tofauti. So I thanks God kwa sasa nafanya kama solo artist.
Mwitikio wako kwa watu kadha wa kadha ambao waliweza kukufahamu kutokea hiyo 2015 ulikuwaje kwa mara ya kwanza?
Kwa mara ya kwanza haikuwa rahisi sana kwa sababu watu hawakuwa wanaamini katika kile nilichokuwa nikikifanya, lakini I thanks God kwamba kadri siku zilivyokuwa zikienda na Mungu alivyokuwa akinipa mafunuo, hivyo ndivyo watu walizidi kuamini kwamba katika kile ninachokifanya kuna uwezekano wa mimi kufika sehemu fulani. Kwa hivyo namshukuru Mungu hata sasa nilipo ni yeye ambaye amenifikisha, lakini watu pia ambao wamenizunguka wameamini kwamba naweza, nafanya, then wameniamini.
Najua kuna usemi unasema kila mtu ana role model ama mentor ambaye anakuwa ni kisukumo kikubwa kukufikisha wewe pale unapotaka kufika. Kwa mfano mchezaji mpira, kuna mtu anamfuatilia labda mtu kama Samatta. Tukija kwa watu labda sema labda let's say labda kwa waimbaji wa Injili, labda kwa kipindi hicho kwa sababu kidogo ulikuwa muda, unakuta kuna watu kama kina Joshua Mlelwa, kina nani ambao mlikuwa mnajifunza vitu kutokea kwao. Nani alikusukuma katika mziki wa Injili kuweza? Kwa sababu lazima kuna mtu ambaye ulikuwa unamtazamia wewe.
Kuna mtu mmoja kwa kweli huwa ninaamini kupitia yeye, yule ni kama role model wangu. Na muamini sana Solomoni, kwa sababu huwa sitaki tu kuangalia kwamba mtu anaimba kwa kiwango gani, lakini naangalia mtu ana Holy Spirit ya namna gani. Pia yule alini-inspire kwa kweli kwa kiwango kikubwa sana. Namshukuru Mungu.
Okay, Josia anasema Solomoni mkubwa alimuinspire kweli kweli kuweza kufika pale alipotaka kufika, ambapo kimsingi leo namuona kupitia hapa Masanja Television. Turudi tena hapa. Mpaka sasa Josia ana album ngapi, ana nyimbo ngapi, ana video ngapi, tutarajie nini?
Mpaka sasa nashindwa kuelezea kwa mapana sana, lakini album ziko zaidi ya 2. Video iko album moja nzima ya video, lakini sijaweza kuitoa kwa namna moja ama nyingine kulingana na mambo yaliingiliana. Kuna vitu ambavyo tuliingia contact na watu tukafanya kazi, then ikashindikana kuitoa, lakini mpaka sasa bado ni mali yangu na naamini itatoka wakati utakapofikia, ila kwa sasa hivi bado kidogo imewekwa pending.
Turudi kwenye swala la mikataba. Umesema kuna watu uliingia nao mkataba. Tunaona watu wengi wamefeli sana, waimbaji wengi, iwe kwenye Injili lakini na nje ya muziki wa Injili, wamefeli kwenye kuzingatia na kufuatilia mikataba. Tatizo mnapokuwa mnasaini mikataba mnakuwa muifuatilii, ama ni ile munkali, ile nakosa lugha nzuri ya kuiweka, lakini ile tu kwamba mtu katokea anataka kukuchukua basi kuendesha mziki wako, ile furaha inazidi kiasi ambacho unapewa tu saini, una saini bila kusoma mkataba. Inakuwaje hii?
Unajua mara nyingi mwimbaji kama hajatoka, sio mimi tu, kwa waimbaji wengi 90%, hata kama ukiwafuatilia walioko juu sasa hivi, ukiangalia mikataba ya kwanza ambayo walisaini, yani sio rahisi sana kuangalia mkataba ambao unaweza ukakubenefit. Mara nyingi huwa tunasaini kwa matazamio tu kwamba lengo na nia yangu nifike sehemu fulani, masuala ya mafanikio yatakuja baada ya pale kufika. Ila mara nyingi tunatazamia tu kwamba watu fulani niwafikie kwa urahisi, na kuwafikia kwa urahisi lazima management kama hii nikiwa nayo itanipush, itanipeleka sehemu fulani. Kwa hilo ndilo linalokuwa linatokea kwa waimbaji wengi sana ambao wakisaini mikataba wanaangalia kwamba hapa lengo langu ni nini na matazamio yangu ni nini, lakini mtu anahitaji kwanza kufika hatua fulani ya kwanza, na hatua ya kwanza ni watu wamtambue. Haangalii sana maslahi, ila anachoangalia kwanza watu wanijue. Atakapofahamika then masuala ya benefit ndio yanapokuja.
Tumezungumzia kwa watu kukufahamu kwa sababu unaingia kwenye mkataba, ndio maana tunarudi kule kule, unaingia kwenye mkataba kwa sababu kuna kitu umekilenga. Unahisi hawa wamiliki ambao wanawamiliki wanakuwa wanawachukua nyie kwa manufaa ya kwako na yeye, ama anakuchukua kwa sababu anahitaji kujinufaisha yeye zaidi?
Hilo kwa upande mwingine naweza nisilizungumzie sana, lakini ninachokifahamu, mtu kama unaanza na you have a talent, kuna kitu ambacho watu huwa wanahitaji kukifanya. Mimi naamini wasimamizi wengi ama mapromota wengi wa muziki wa injili, hata kama ni kwenye secular kule, mara nyingi huwa wanaangalia kumtumia kwanza yule mtu, na wakishamtumia ikifikia hatua fulani then ndo wanaweza wakaanza kuna nini, na mwimbaji mwenyewe binafsi atakapoamka.
Turudi katika kumtumia mtu. Ndo tunarudi kule. Siku hizi kuna nyimbo nyingi za injili zinafanywa,
Yeah.
naweza nisiziseme ama nisizitaje, lakini nyimbo nyingi zinakosa jina Yesu. Unahisi wamiliki ambao wako nyuma wanakuwa ni ndo walioshikilia hili, ama tatizo ni nini? Tunafeli wapi?
Kwa ujumla naweza nikasema siwezi kuwataja watu rasmi na siwezi kuzungumzia mtu fulani kwamba amesaini mkataba ule kwa niaba ile hii na hii, lakini mara nyingi watu ambao hawamtumikii Mungu kwa kumaanisha, mikataba ile inawafuata. Maana mtu anaweza akakwambia tu bwana anahitaji usaini mkataba, lakini swala la jina la Yesu, mimi jina la Yesu ndo lililoniokoa na ndo lililonifanya mpaka nifikie hapa nilipo. So utakaponiambia nisilitaje, I don't know.
Vijana, nimeuliza kwa sababu inawezekana mikataba ikawa limit.
Yeah.
Kuna mtu anahitaji ana kipawa cha kuimba, amelelewa katika familia inamtumikia Mungu, anataka kuimba, lakini kuna mtu anamlimit, sitaki uimbe Yesu katika hii management yangu.
Yeah. Yes. Yeah.
Na yeye kwa sababu anahitaji kutoka, yuko radhi kumkana Yesu, anakubali Yesu amkane ili aendelee na mziki wake. Unalizungumziaje hili? Unahisi linachagiza hilo jambo?
Kwa ujumla naweza nikalizungumzia kwa upande wa mwimbaji mwenyewe binafsi, anakuwa hajua anachokifanya, kwa sababu mtu aliyeitwa hauwezi ukaitwa alafu usilitaje jina lililokuita. Mara nyingi unapoitwa lazima ulitaje lile jina lililokuita, kwa sababu kuna kitu ndani ya lile. Huwezi ukaniambia eti unamtumikia Mungu alafu Mungu unayemtumikia haumjui. Sio rahisi sana.
Okay. Hapa hapa tusitikie hapo.
Yeah.
Unahisi shida, matatizo ambayo wanamziki wengi wa injili wanayapitia mpaka kuweza kutoka, ndio inaweza kuwa chanzo cha kumkana Yesu na kufanya vitu ambavyo havifanani na Yesu ili aonekane tu ni mtu mkubwa sehemu fulani, ili wamuinue sawa na kipaji chake?
Unajua hilo nitarudi kule kule. Aliyeitwa mara nyingi hajajiita yeye mwenyewe, aliyemuita anamjua. Kwa asilimia kubwa ukiona mtu anamkana Yesu, basi ujue yule hajaitwa, yule ameitika pasipo kuitwa. Kwa unakuta mtu kama yule ni rahisi sana kuingia kwenye mitego kama ile, lakini mtu aliyeitwa atatazama aliyemuita ana nguvu kiasi gani.
Kwa hiyo ni lazima atakwenda pale akiwa anamjua anayemtumikia. Kwa hiyo hata kama likija hili swala, maana masuala ya shida yapo tu. Hakuna mtu ambaye amefikia mafanikio fulani pasipo shida. Ni lazima uyafikie yale mafanikio kwa kupitia. Hakuna amua unalika pasipo fundo. Kwa hiyo lazima utafikia mahali kuna ugumu, utafikia mahali utaona mambo yanaenda vizuri, lakini issue ni kwamba utambue aliyekuita ni nani.
Josia anatuambia inabidi utambue aliyekuita ni nani. Kwa wewe ambaye unatamani, inawezekana unatamani kuja kuwa kama yeye mwimbaji.
Yes.
Waimbaji nyie ambao mmeanza mziki hivi, yani ambao mnahitaji kuwa watu wakubwa na tayari ni mkubwa wewe tayari, lakini mnahitaji kufika hatua kama wasanii fulani, labda wakina Good Luck, wakina Joeli, wakina Angela Bernard, watu kama wakina Jessica Honore, watu kama wakina John Lisu.
Yeah. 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 Yes. Yeah. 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 Yeah.
Unatamani kufika katika ile hatua. Kuna mnapokuwa mnatengeneza tungo ama unapokuwa unatunga nyimbo, target yako inakuwa ni nini?
Yeah.
Unatunga kwa sababu unalenga kutengeneza ujumbe fulani, unatunga kwa sababu Roho Mtakatifu amekutumia uweze kutengeneza nyimbo kuweza kumfikia mtu fulani, ama unatunga nyimbo kwa sababu unahitaji uwe na album ya nyimbo 8 ukamilishe? Kwa sababu tumekosa radha sasa hivi kwenye nyimbo nyingi za Injili. Ndio tunarudi kule kule, kuna ile watu tumekosa mafundisho.
Yeah. Yeah.
Nyimbo za zamani ulikuwa ukisikiza nyimbo za zamani ni neno la Mungu linahubiri.
Ni kweli.
Wakina Upendo Group wameimba nyimbo Ingia Zizini, lakini unakuta ukisikia kwenye hizo nyimbo kuna habari ambazo zinatoka direct kwenye Biblia.
Ni kweli. Yes.
Kwaya Shangilieni imepita humo humo kwenye Biblia.
Yeah.
Samsoni kazungumzwa kwenye Biblia, lakini nyimbo za siku hizi zitaelezea maisha, kutiana moyo. Unahisi kitu gani kimemisi?
Kwa kweli naomba nisizungumzie sana, maana mi naamini kwa binafsi yangu mi nimeitwa, mi natumika. Kwa ninachokitoa au ninachokiimba si kwamba kinatoka akilini mwangu tu. Na kati ya vitu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwanza sijawahi kukaa nikaandika nyimbo. Na ninapohitaji kuzungumza na watu huwa namsihi Roho wa Mungu aseme na watu wake. Mimi naangalia sana ni nini ambacho Roho wa Mungu anazungumza na ni wapi ambapo nahitaji niwafikie watu gani. Na kuna wimbi la watu ambao wanaishi kwenye mazingira magumu. Pamoja na kwamba tunamtangaza Mungu, lakini kuna watu wanapitia mazingira ambayo hajui hata kesho yake itakuwaje. Kwa tunahitaji tuwa encourage, tunahitaji wajue kwamba iko kesho yao ambayo Mungu ameiandaa. Kwa sidhani kama lile tukilizungumza eti tutakuwa tujamshirikisha Mungu. Ni kwamba tu tunakuwa tumetumia ile tafsiri ya kwamba ni waimbaji au sanaa. Na uimbaji wote, hata wale waimbaji wa zamani walikuwa wanatumia sanaa. Kwa tunapofanya tungo kama hizo, tunakuwa tumefikiria kwanza, mtu yule ninayemfikia, ninahitaji nimfikie mtu gani? Ninahitaji apate nini? Ninahitaji nimfariji kwa lipi? Ninahitaji ajifunze nini? Ninahitaji ajue kuna mabadiliko gani? Kwa tunachoandika ni kile ambacho Mungu anatuelekeza kwamba nenda kwa watu wangu. Nakumbuka kama Yona kipindi anaagizwa kwenda Ninawi, alitumwa aende Ninawi, aende akawatangazie hukumu watu wa Ninawi. Lakini alivogoma, Yona alimezwa na samaki. Baadaye alivyokuja kutapikwa, ilibidi akubali. Na alivyofika kule, alitumia lisali moja kutangaza ya kwamba watu wa Ninawi mtakufa, mnakufa. Mungu anawaangamiza. Baada ya lile, Mungu aliwaona watu wa Ninawi wameshuka kwa kiasi gani. Wakashuka wakamrudia Mungu, walivaa mavazi ya magunia, wakamrudia Mungu, wakamwambia Mungu, tunajua tumekosea hapa na hapa na hapa. Hivyo Mungu aliangalia na akaona kilio chao, akaamua kuwasamehe. Alivyoamua kuwasamehe, Yona alichukia. Kwa nini Mungu wasamehe? Mimi nilitangaza waangamizwe, kwa nini umewasamehe? Lakini Mungu akasema yeye ni wa huruma. Kwa anahitaji watu wasifie dhambini. Na sisi tunajua tunachokitangaza ni kile ambacho Bwana ametuagiza. Watu wake wasikate tamaa na kuingia kwenye wimbi ambalo linaweza likawapoteza na wasiuone ufalme wa Mungu.
Okay, turudi sasa kwenye mziki. Tuzungumzie. Tutarajie nini sasa kwako? Vitu gani tuvitarajie kutoka kwako Josia? Kwa sababu tunaona tuna matamasha mengi. Mpaka sasa ushafanya matamasha mangapi? Ushaperform kwenye matamasha kadhaa?
Ya, nimeperform kwenye matamasha mengi mengi, kwa ujumla ni mengi, yako zaidi ya matatu.
Tutarajie nini kutoka kwako? Mshabiki, mwambie mshabiki yako.
Shabiki, mi cha kwanza ambacho nakusihi usiache kutazama Masanja TV kwa sababu ndio njia ambayo nitakufikia kwa urahisi kama sasa hivi ninavyokufikia. Ninakushawishi, sitaki kukushawishi tu, ninakusihi uvute subira kidogo tu. Tuna audio tayari ya album ya pili, nadhani video very soon itakuja na itaanzia Masanja TV. Kwa hiyo tunaamini katika kile tunachokifanya, amini utakaposikia hautabaki kama ulivyo. Ninakushauri usiache kutazama Masanja TV.
Okay, tumezungumza kwenye mziki, tukaangalia mziki na namna anatungwa na vitu kadha wa kadha.
Yes.
Albamu hii ya pili tutarajie umeshaitengenezea jina lake tayari?
Yeah, ina jina tayari.
Ambayo itaitwaje?
Itaitwa Tu Salama.
Naam, mtazamaji kutokea Masanja TV, Josia anamaliza kwa kusema albamu ya pili inakaribia na ikitoka video yake pia zitakuja kupitia hapa hapa Masanja TV.
Yes.
Vile vile asisahau kuhusu swala zima la kwamba hata uzinduzi utakapokuwa unatangaza utatangazwa hapa hapa kutokea Masanja Television.
Masanja. Yes.
So kuna vitu vingi vizuri vinakuja kwa ajili yako wewe pamoja Masanja Television pamoja na Josia Michael Kandimba kuweza kukufikia wewe ambaye unaitazama Masanja TV.
Yes. Yeah.
Kama ni shabiki yake, kama ni mtu ambaye uliguswa na haya ambayo tumeyazungumza, tunahitaji comments yako pale chini kuweza kutuambia namna gani tunaweza kusogeza muziki wetu wa Injili. Tumeona muziki wa Injili umekuwa na vikwazo vikubwa sana hapa katikati. Unahisi kitu gani kimekwamisha? Hilo ni swali la mwisho, then tuendelee na vitu vingine.
Mimi nadhani mara nyingi wa kukwama kwa mziki wa Injili inategemea na waimbaji wenyewe pia na watendaji wa kazi ile ambayo wameitiwa. Yeah.
Muziki wa Injili huoni kama umeingiliwa na wapiga dili?
Wapiga dili wapo. Wapo.
Tuishie hapo.
Wapo.
Wapiga dili wapo katika muziki wa Injili.
Wapo, wapo. Kwenye mziki wa Injili wapo. Tumewaona.
Wapiga dili?
Wapo.
Okay, swali la mwisho sasa kabisa.
Yeah.
Mwanamuziki gani wa Injili unatamani kufanya naye interview? Yaani interview. Yaani namfanya tena ni mtangazaji mimi, shika mic unioje. Ni mwanamuziki gani ukimsikia sasa hivi unatamani kufanya naye collab katika albamu yako ya pili?
Albamu yangu ya pili kuna wanamuziki wengi.
Akiwemo.
Akiwemo kuna mtu mmoja anatokea Nairobi, anaitwa yule ambaye nilikutamkia Solomon Mukubwa. Kuna mtu kama Jessica Onole pia nampenda, napenda anavyoimba, napenda Angel Bernard, napenda
Kwa tutegemee albamu yako ya pili tutamuona Jessica Honore ndani au katika hao kuna mmoja wapo atakuwepo?
ya, inawezekana. Inawezekana.
Tuambie neno la mwisho ambalo unataka kumwambia shabiki wako, baada ya hapo tupe akapela ya kile ambacho Mungu amekujalia.
Ya, ninamshukuru Mungu kwanza mtazamaji kupata fursa ya kufika Masanja TV na kukutana na watu wa Mungu kutoka Masanja TV. Hivyo ninaamini kupitia Masanja TV kuna kitu utakipata. Kuna kitu utakachokipata, kitunze na ukifanyie kazi. Naamini hautabaki kama ulivyo. Ninajua yako mengi ambayo unaweza ukakutana nayo, lakini Masanja TV iamini, inaweza ikakufanyia kitu ambacho hutaweza kuamini kwenye maisha yako. Subiri na uamini kwamba tunaenda kukifanya kitu kikubwa. Support yangu mimi huwa ni familia yangu iliyoko nyuma yangu, huwa inanisapoti kwa viwango vikubwa. Kwa hiyo ninaamini kupitia hiki nilicho nacho hata wewe utabarikiwa. Mungu akubariki sana. Ingawa shetani alitujeruhi, lakini tusalama. Ingawa shetani alitujeruhi, lakini tusalama. Macho yalivuja machozi, tukamwita Bwana. Macho yalivuja machozi, tukamwita Bwana. Japo tulianguka tukasimama, na sasa tusalama. Japo tulianguka tukasimama, na sasa tusalama. Hey, yeah. Amen.
Anasema japo tulianguka tukasimama na sasa tuko.
Tukasimama na sasa tusalama.
Asante. Aisee, Mungu akubariki sana.
Amen. Mungu akubariki sana.
Safi, kazi nzuri.
Yeah.
Natumaini shabiki ambaye anakutazama kutoka Masanja TV ndo atakuwa mtu wa kwanza kununua albamu yako, ndo atakuwa mtu wa kwanza kukufuatilia, atakuwa mtu wa kwanza kujua
Yeah. Kabisa kabisa. Yes.
vitu vyote ambavyo wewe utavifanya kutokea Masanja TV, lakini kutokea huko ambapo utakuwa unamprovidea.
Yes. Amen. Amen.
Okay, mimi naitwa Morris Mwang'onda, nilikuwa naye bwana
Josia Michael Oswald Kandimba. Mungu akubariki sana.
na tulikuwa tunazungumza naye mambo kadha wa kadha sana, kuzungumzia mziki wake na wapiga dili.
Yeah. Wapiga dili wapo.
Jamani, wapiga dili inabidi mtuachie mziki wetu kwa sababu mwisho wa siku wataharibu maana halisi ya Injili.
Kabisa.
Tutaonekana na wengine wote tena huko tunafanya ni wapiga dili.
Kabisa kabisa. Wote ni wapiga dili.
So kufikia hapa mimi sina la ziada. Jina langu naitwa Morris Mwang'onda. Endelea kufuatilia Masanja Television, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe, usisahau kufollow katika YouTube channel yetu ya Masanja TV, Instagram Masanja TV follow, YouTube subscribe Masanja TV na Facebook vivyo hivyo tunatumia Masanja TV.
Yes. Yes.
We do gospel, ndio hivyo namaliza. Morris Mwang'onda,